Mike. Najua atakuwa anasikiza show saa hizi anacheka sana na rasta zake. Big up sana kwako mzee wangu. Na okay. Nataka kuifahamu kidogo historia yako ya muziki wa singeli kwa sababu muziki wenyewe wa singeli si muziki wa zamani sana, mpya mpya.
Yeah.
Alafu watu wa singeli nasikiaga nyinyi wazee wa bakora sana, vitu vingine kama hivyo. Wewe ni mbadi kwenye bakora ama kwenye kuimba sana?
Amna mi ladha.
Yeah. Ladha eh? Singeli ladha.
Singeli ladha.
Kama kwa mfano tukizungumzia singeli ladha ni zile ambazo mtu anakuwa labda anatoa tu zile sijui nini, unajuaga zile si mwanangu tinga nini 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 chukua pa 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 chukua chukua, hizo ndio ladha hizo zinaitwa sijui zile za kuimba ndo zile sijui nini kama ile mamu, unajua mamu tumeimba sana ile mamu tumeimba Meja Kunta anaimba sana, wataalamu wa kupiga bakora wapo, zile zinaitwa bakora yenyewe aka.
Yeah. Yeah. Yeah, kina Meja Kunta. Yeah. Yeah.
Sawa. Anyways, kwa maana kwamba ukiwa nataka nijifunze kitu kutoka kwenu, ukiwa unaimba ladha huwezi kuimba bakora, au ukiwa unaimba bakora huwezi kuimba ladha au
Mm. Mm. Ukiwa kama msanii unatakiwa mziki wote ujue.
yeah. Yeah.
Bakora unatakiwa upige ladha, kwa sababu kuna sehemu utafika watu hawaelewi ladha, inabidi wapigie bakora waibue.
Yeah.
Na kuna sehemu utafika watu hawaelewi bakora, wanataka ladha.
Yeah.
Ushaelewa?
Yep.
Kwa hiyo kama msanii vyote unatakiwa uvijue hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo inategemea wewe unafanya singeli, lakini unatakiwa ujue vitu vyote hivi. Wewe ni mbadi kote kote.
Vyote unatakiwa. Hapana, mimi nimebezi sana kwenye ladha.
Ah, sana kwenye ladha.
Kwenye ladha. Ila si kwenye bakora sio sana, ile kidogo naibiaibia.
Unaibia barida. Ushafanya ngoma ngapi mpaka sasa?
Mimi nina ngoma nyingi brother.
Kama ngapi yani?
Na ngoma hata 10 zinafika.
Hizo ambazo zimetoka kabisa?
Yaani hivyo mara ya kwanza leo tunakuja hapa ni
Ah, yani kwa mara ya kwanza hii ndio ngoma yako ya kwanza na kutoka redioni yani kabisa.
ngoma yangu ya kwanza kuitambulisha kutoka redioni kabisa.
Lakini kurekodi zile najuaga marekodigi kule kimtaa.
Kimtaa.
Sawa.
Sawa.
Urekodiji wenu ni wa aina yake tofauti sana.
Yeah.
Mnatumia sana Visual DJ.
Yeah, visual.
Yeah. Kwa nini nakuaga vile? Mimi nataka nijifunze vitu kwa sababu waga najaribu kupita pita. Isiwe kwamba DJ akatengeneza au nani producer akatengeneza beat kama mimi leo nikaa na P Funk Majani pale namwambia mimi naimba hip hop chana 1 kum 2 kum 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 vile. Mimi nachukua beat pigwa kipichi kibati. Umesikia beat inapiga kwenye background special?
Mm.
Hiyo singeli inaimbika hiyo. Peleka pitch.
Mm.
Wewe peleke mpaka mwisho nini kinatokea hapo?
Najua, najua.
Tunaimba. Yes, kwa nini mnapenda sana kutumia vile isiwe kutengeneza compose, yani mtu anakaa anasikiza beat anagusa hapa anafanya hiki anagusa hiki.
Yeah.
Umeona hapo? Wewe ngoja nikusikilizishe. Kasingeli yako. Uongo mzee wangu.
Kweli.
Sasa je. Anyways, kwa nini nakuambia hivi yani mpaka tuwe na beat isiwe za kupiga piga? Au nimekuuliza swali la kiproducer sana?
Swali lipo nje ya uwezo wangu, ila naweza nikalielezea kwa jinsi ninavyojua mimi. Umeona? Mimi naona mziki wa singeli yani upo kivyake. Na Bongo Flava upo kivyake.
Sure.
Umeona? Kwa hiyo ili singeli ionekane ipo kweli kwenye singeli, lazima ipigwe kwenye visual ili ndio inoge kwa singeli.
Ah, ndio kisingeli chenyewe hicho sasa.
Na hiko ndio kisingeli chenyewe yani.
Sawa sawa. Anyways, katika hizo ngoma ambazo umerekodi zote na hazijatoka by the way.
Hazijatoka zote.
Kwa nini hazijatoka?
Yaani kiufupi sina management.
Hauna management.
Yeah.
Kwa hiyo hapa X2 ni kama anatoa support tu mwanao.
X2 ni brother, ni mshikaji, yani respect, yani nishika mkono kunileta hapa.
Sawa sawa. Anyways, na labda unatamani kukutana na mtu wa design gani ili akusimamie mpaka ufike katika malengo yako?
Mimi mtu yoyote ambaye ataweza kunifikisha mimi niko radhi.
Okay. Unatamani kusaidiwa kwenye nini? Yaani meaning yangu sasa hivi ndio imetokea labda tuashumu umekaa na mimi ndio sasa nataka nikusaidie kimziki.
Yeah.
Sasa ndio unazungumza sasa. Mimi bro labda nataka nifanyiwe hiki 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 ili niweze kufika pale. Kwa sababu kuna watu wanakusikiza sasa wanatamani kuwekeza kwa wasanii.
Yeah.
Huwezi jua mwanangu, huwezi kutanda tusu ili hapa.
Amini.
Alafu tukamsahau na X2 mwenyewe akatupigia simu tuambia show moja milioni.
Hamna, sio kweli.
Aliye kabisa huko.
Sio kweli.
Umeona bana?
Hatari.
Yeah.
Hatari sana. Ni nini ambacho unatamani ku
Mimi kikwazo changu ili ufike mziki wangu, yani kwamba management ndio kunisimamia kazi zangu kuzipush ili ziende mjini.
Yeah. Okay. Hivyo tu?
Umeona?
Yeah.
Yaani hiko ndio kikwazo kikubwa ambacho kinanikwaza mimi. Kwa sababu mimi ngoma na rekodi nazo lakini zipo tu ndani.
Sawa sawa. Yeah.
Haziendi sehemu husika.
Sawa. Hizo ngoma ulizorekodi zote umesema ni ladha, sio?
Zote ladha.
Okay. Hii ya sasa hivi unaitoa na yenyewe pia ni ladha.
Yote na ipe ni ladha.
Hii inaitwaje?
Hii inaitwa Chireko.
Cheleko.
Tunazungumzia nini? Chereko tunajua wengi chereko, chereko kweli ndio chereko. Mfano weekend hii kuna chereko moja ujue pilau linanukia weekend hii mzee wangu, Maulidi hiyo.
Yeah.
Shauri yako kama ulikuwa hujui nakupa ulijue hiyo. Okay, hii tumezungumzia chereko ipi?
Umchileko ninazungumzia mimi kwamba namcheza mwanangu. Umeona ni kwamba nina furaha leo mimi namcheza mwanangu shangwe shangwe, nimeanza kuelezea sasa mwanangu jinsi na furaha.
Ile kipwani pwani.
Pwani pwani yani tunamtoa mwali.
Tunamtoa mwali. Ai! Special.
Yeah.
Lete chereko shingaji rafiki yangu.